Alright, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi naitwa Jacqueline 14, they call me the BOB. Kama nilivyokuambia, season 2 imeanza na kama hivi unaona kabisa moto umeshaanza kuwaka. So bwana, leo tunataka tupige story na wanafunzi, kwa nini wengi ni zima moto? Yaani library watu wataanza kujaa kile kiwiki cha mwisho kile cha assignment na vitu kama hizo. Lakini kwa nini pia assignment nyingi zinakusanywa dakika ya 90? Yaani assignment zinakusanywa dakika ya mwisho kabisa, lakini pia kuja kusoma, yani watu wanasema kuzima moto chuo. Sasa tunaelekea kipindi fulani hivi, so natamani kufahamu hizi kutoka kwa wanafunzi. Tutakuwa na mimi, lakini pia tutakuwa na mwenzangu, utakuja kumuona baadaye. Siharibu mambo kabisa. Eh bana, nimemwona mtu hapa. Mambo vipi?
Fresh mzima.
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 Unaitwa nani?
Amina Rajabidi.
Okay, hivi kwa nini wanafunzi wengi assignment kwanza wanachelewa sana kumaliza? Yaani dakika za 90 kwanza. Alafu pia kwenye mitihani ikija ni kuzima moto. Kwa nini hii tabia imekuwepo sana miongoni mwa wanafunzi?
Ni uvivu.
Uvivu. So wewe pia ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wanafanya hivyo?
Hapana.
Kwa nini? Umewezaje kujitoa tuseme?
Maumivu ya ada nayajua.
Okay. So una lipi la kuwaambia washikaji zetu ambao bwana wao wana dakika 90 ndio kila kitu kinakamilika? Yaani iwe paper iwe assignments, kwa dakika ya 90 ndio inafanya kazi vizuri.
Wasio tu wavivu, wajitahidi.
Okay. Asante sana bwana.
Hapo.
So tunaendelea kutafuta wanafunzi wengine tujue kwa nini zimamoto zimekuwa nyingi sana, kwa nini pia assignment za kusanya dakika ya 90, kwa nini iwe hivyo? So naona kuna washikaji hapa. Eh bana, mambo vipi?
Nyama.
Unyama.
Mwenyewe.
Unaitwa nani?
Ramadhani.
Sema wewe mrefu, hebu nikae hivi hapa.
Ah, Ramadhani hapo.
Eh. Unaitwa nani? Unasoma kozi gani?
CPM hapo, procurement.
Okay. Kuna tabia ya wanafunzi ambayo kwa sasa hivi watu wengi sana wanafunzi waga wanazima moto. So, unajua ni pepa unapewa ratiba alafu baadaye ile wiki la mwisho unakuta wanafunzi wanaja library na vitu kama hivyo. Kwa nini iko hivi?
Ah, wengi wao hatusomi, kwa hiyo ikifika ile muda wa mwisho mwisho lazima tupambane. Sio tena kuna kusapu huko.
Eh.
Eh, kwa hiyo lazima upambane dakika za mwisho tena.
Hivi kwa nini wanasikiaga wanafunzi sasa mimi na mambo mengi ndio maana hamsomea mambo mengi yanakuwaga mambo gani?
Ah, mambo mengi, wengine si watoto wasaka kibunda. Eh, la muhimu kwa hiyo unaweza kutoka huko shule alafu wazazi huko nyumbani kidogo wametulia, kwa hiyo lazima upambane huko mtaani ufanye kazi ili upate hela. Sasa kuna muda mwingine kazi kusoma nao vinachanganyana, kwa kuna muda wa kusoma nao unaupoteza kidogo.
Okay. So wewe unafanya mitikasi gani ambayo tuseme ndio inakufanya assignment sijui paper huo unafanya dakika ya 90?
Ah, kazi ziko nyingi, sio hatuna kazi ya pended, kwa hiyo tunaitwa itwa vibarua vingi. Kwa hiyo haitegemei kazi gani unafanya. Sababu wengine sio wenyeji wa hapa, kwa hiyo kuna mtu anakushtua ya njoo hivi na hivi, tunapigika.
Okay, so neno moja kwa wanafunzi ambao ni zima moto.
Ah, kupambana tu ndio kumebaki hakika.
Au sio?
Eh.
Asante sana kwa time yako. Mbona mambo ni mazuri? Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Naina.
Okay. Unasoma kozi gani?
Nasoma law.
Okay. Naomba tu discuss kitu kimoja. Unajua kuna wanafunzi ikifika mida ya pepa na vitu kama hivyo, yani tunasikia ile neno zimamoto. Kwa nini wanafunzi ni zimamoto?
Ah, mambo mengi hutokea. Lakini kuna neno moja utasikia ng'ombe hanenepi hanenepi ila siku ya mnada ila uzito unaongezeka.
Eh, kwa hiyo kuna kauzito kanaongezeka, ila sio kama vile ambavyo angefanya mapema.
Sio kama ambavyo angefanya mapema, lakini si unajua wanafunzi hatujaigi kutosheka wala kulizika.
Okay.
Zima moto zima moto tu.
Hivi yale mambo mwanafunzi anaweza kusema mimi nina mambo mengi bwana, ndio maana sijasoma. Hivi anakuwaga mambo gani? Au ndo party?
So basi sio kila mtu anaenda kupati na nini na nini, ila basi wanafunzi hatujawahi kuishi, hata tukipewa mwaka mzima tusome hatuwezi kumaliza kusoma.
Neno moja kwao. Neno moja kwa zimamoto.
Wana maua yao.
Asante sana. Bwana, kama unavyoona zimamoto zimekuwa nyingi na kila mtu ana sababu yake. Mimi natamani kufahamu wanafunzi wanavyosema mimi nina mambo mengi, mimi nina mambo mengi. Mambo mengi ni mambo gani? So tunaendelea na kutafuta ambaye atatupa jibu sahihi of course kwamba haya mambo mengi yanakuwaga mambo gani kwa mfano. Tunaendelea, tunatamani kufahamu mambo mengi ambayo yanafanya wanafunzi wawe zimamoto. Tuendelee. Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Mimi Kidani.
Natamani kufahamu hivi nini kinasababisha wanafunzi wengi wawe zimamoto?
Wawe zimamoto? Kutosoma mapema.
Anakuja kusoma mwishoni kabisa.
Kutosoma mapema. Ndio chanzo hicho.
Ndio hicho eh?
Asiposoma mapema ndio maana itafika point ya mwisho inakuwa zimamoto hiyo.
Okay. Wewe umewahi kuwa zimamoto?
Yeah, inatokea kwa wanafunzi.
Hivi kwa nini inakuwaga hivyo? Yaani nasikia wanafunzi wa mambo mengi. Mambo gani haya?
Bata sana.
Bata sana.
Yeah.
So na wewe pia upo kwenye list ya wapenda bata?
Kwa kiasi fulani hivi. Siwezi kukataa. Inaweza katokea muda wa kusoma. Hasa kama unajua mfano mtihani baada ya wiki 2 mbele. Huwezi kutake serious kivile kwamba usome utie nguvu zaidi. Na muda utakuja kutia nguvu zaidi wiki moja ya mwisho ama siku zinazokaribia pepa hapo.
So neno moja kwa zimamoto wote vyuoni.
Wasome mapema, wa take serious na masomo.
Okay. Asante bwana kwa time yako.
Shukrani sana.
Okay. Oya, mambo vipi?
Poa za kwako.
Safi mzima. Unaitwa nani?
Wewe. Naima Dira sema nawahi kwenye kipindi jamani.
Mimi nani kuuliza tu swali chap chap. Hivi kwa nini wanafunzi wengi ni zimamoto?
Sijajua.
Wewe huwa unasoma baada ya mtihani au yani I mean kabla ya mtihani huwa unasoma vya kutosha au Una ratiba kabisa.
Huwa nasoma kwa kweli. Ndio.
Una neno gani kwa zimamoto?
Kwa kweli wao wanasoma kwa kweli, maana hiyo hali inayotokea sio hatari sana.
Sio. Alright, tumalizie na huyu kwa leo. Sasa mambo vipi? Unaitwa nani? Kumpendeza. Hivi kwa nini wanafunzi wengi wana tabia ya kuwa zimamoto?
Wanafunzi wengi wanakuwa na tabia ya kuwa zimamoto. Unakuta mtu mwingine kashajiwekea kwamba kusoma ni kwa mood. Nikiwa na mood ya kusoma ndo nitasoma, nisipokuwa na mood sitosoma. Hivyo.
Sasa ni nini tuwasaidie washikaji zetu zimamoto? Yani tuwafanyie nini?
Mimi nashauri wabadilike, kwa sababu kwa hii elimu ya chuo kuwa zimamoto nako ni kipengele kingine.
Kwa unavyoonekana mbona kama ni zimamoto? Kwa sio zimamoto kabisa.
Na zimamoto somehow.
Ndio. Okay, asante kwa time yako. So, session ya kwanza ya Campus 411 imeisha hivyo. Now tuende kwa part ya pili ambayo ni Campus Quest au Campus Quest Challenge. Iko hivyo. Mimi ni Jacqueline 14.
Okay, mambo vipi? Naitwa Doris Mruma. Session ya ya pili ni Campus Quest. Na kama tunavyojua session yetu ya pili ni Campus Quest. Tutakwenda kuuliza nini maana ya USB ili tupate kujua long form ya USB. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho uone ni namna gani ambavyo wanafunzi wataelezea jinsi ambavyo wanaijua long form ya USB. Twende. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Mr.
Rahim. Okay, Rahim. Long form ya USB ni?
Long form.
Ya USB.
Hiyo changamoto.
Changamoto?
USB.
Long form yake.
Hapana.
Thank you for your time.
Hapo.
Anod, unajua nini? USB kirefu chake?
Ila saa hizi
Sawa.
Mimi natoka dukani kulipia. Sawa.
Universal? Mzima? Unaitwa nani? Okay, unajua kirefu cha hii nini? Cha hii? Hujui? Na unatumia simu? Okay, asante. Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Bales Joseph Francis.
Okay, Bales. Unajua maana ya hii nini?
Yes, USB.
Long form yake?
Ni USB Universal. Oh my God, I just forget it.
Okay, thank you.
Thank you very much.
Dada, mzima? Unaitwa nani? Okay, Jacqueline, unajua long form ya hii nini? Na unaitumia kila siku kuchajia simu? Unajua long form yake? Basi utasema ni nini? Okay, thank you. Mambo vipi? Mzima?
Naona mrefu, ngoja nisogee kidogo. Lingani. Ehe. Unajua long form ya hii ni nini?
Hapana, sijui.
Hujui? Na unachaji simu kila siku?
Nachaji kabisa.
Okay, asante. Okay, sawa. Long form ya hii ni nini? Ufahamu? Hii long form ya USB? Hujui? Okay, asante.
Yo, yo, Campus 411 is back and we told you it's gonna be very much hot. Kama ulivyoona tumepiga story na watu mbalimbali. Kwanza tujue kwa nini watu wanakuwa zima moto bana, kwa nini? Alafu ya pili tunataka tujue kirefu cha hii kifaa ambayo ni USB, alafu kirefu cha USB ni nini? So wanangu wengi sana wamepita kwenye mstari, wengine ndo kabisa tumekimbizana, lakini yote imekuwa fresh sana. So this is to tell you that mambo yamekuwa hivyo na kirefu cha USB ni Universal Serial Bus. In case you didn't know, now you know. So nilikuletea madini haya, host number one alikuwa Jacqueline 14, they call me the BOB, na host wetu namba mbili alikuwa ni Doris Mrume. Bwana, kesho tena ni siku kubwa sana, so niambie mnataka kusikia nini, lakini kama kawaida behind the camera yuko Chumvi, utamcheki Instagram kama chumvi_the sun, na hivi ndivyo ambavyo sisi hufanya shega.